Jana nilikuwa katika runinga moja nikasema Ruto ni muongo, wakasema Sifuna ni kijana mwenye kukosa heshima. Nataka niulize hapa Meru, mtu akisema kitu ambaye si kweli, huwa mnaita aje? Semeni asikie. Kitu ambacho mtu amesema na si ukweli inaitwa nini? Haya, huku kwenu ati mtu ambaye ni mzee akisema uongo unanyamaza tu? Mtu ambaye ni mzee kukushinda akisema uongo unafanyaje? Si unamwambia hiyo ni uongo? Sasa nataka kuuliza hapa, mtu akisimama aseme, akiweka Biblia chini, baada ya siku 7 bei ya unga itashuka na isifanyike, hiyo inaitwa nini? Inaitwa nini? Akisema serikali yake itakuwa ya mama mboga, bodaboda na watu wengine wa chini, alafu akiingia anatafuta mandugu zake na marafiki zake wadosi, anawapatia hizo ministries zilikuwa za mama mboga. Hiyo mnahitaje Meru? Mnahitaje hiyo? Akisimama aseme kila soko na kila kijiji itakuwa na internet ya watoto hapa, vijana wetu, ukitaka kupiga simu hautakuwa unatozwa pesa yoyote. Hapa Meru mnaita nini hiyo? Inaitwa nini? Akisimama aseme serikali yake nusu itakuwa ya kina mama, aingie aweke marafiki zake kutoka Kalenjin, wa baba tupu. Hiyo mnahitaje huku? Sasa mimi kama Sifuna nikisimama niseme Ruto ni muongo, nimekosa heshima? Mtu muongo ni nini? Muongo. Haya, ako na ule advisor wake wa mambo ya kiuchumi anaitwa David Ndii. David Ndii alisema Ruto ni muongo na ukimwamini wewe ni mjinga. Nataka mrudie nyuma yangu. Ruto ni ukimwamini wewe ni nimeona watu wamejitokeza hapa wenyewe wakasema walimwamini, kwa hivyo wao ni, lakini wameokoka leo baba. Wamekuja kusema wana regret kwa nini walikubali, si ndio? Kwa hivyo.